Baada ya kufunga safari yetu hadi Lamu, tunakutana na kijana Muhammad Adhman, kijana chipukizi kutoka kaunti ya Lamu. Lengo na madhumuni yetu kwa kijana huyu ni uwezo wake na talanta aliyonayo ya kufanya mambo ya kidijitali kwa engo tofauti kabisa. Ujuzi huu wa kijana huyu anasema kuwa aliupata katika chuo cha kiufundi cha Lamu na kwa sasa anajivunia utaalamu huu na kuufanyia kazi vilivyo.
Nilianza kufanya mambo na wiring kuanzia udogoni. Nilikuwa nikipenda sana kuchokora chokora vitu vya electronics na kuweza kuchezea mota.
Ili kufanikisha yote haya, anahitaji intaneti pamoja na vifaa vya umeme, na baada ya hapo anakamilisha uvumbuzi wake kwa kutengeneza vitu mbalimbali, mfano wa vifaa vya kunyunyizia mimea maji, mfumo wa kusafisha vyoo na vinginevyo.
System hii unaweza kuitumia kwa mahoteli ama lodging, kwa sababu hoteli na lodging ni sehemu ambayo kwamba wanakuja wageni kila aina na kila mtu ako na akili yake. So ukitengeza system hii kwa hoteli ama kwa lodging, basi hautaweza kila siku kwenda kupata uchafu kwa choo chako. Turn white light off.
Sure, turning the white lights off.
Kulingana na uvumbuzi wake, anaweza kuamuru taa kuwaka kwa kutamka maneno tu na taa hizo mwisho wa siku kuwaka. Adhman anatoa hamasa kwa serikali washika mkono vijana wenye vipaji kama hivi ili kuvumbua teknolojia inayokuwa siku hadi siku.
Ningeomba serikali waweze kutia mkono na kuweza kutuinua, kwa sababu tunatengeza vitu na kama hakuna morali ya serikali basi tunaweza kuacha hivi vipaji na zikakufa.
Kaka Ken 254, kaunti ya Lamu.
Kaka Ken 254.